Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Cheza naye sasa, nilikuwa namtafuta Lazizi wangu. Coming nusu finali nimeshaingia. Alafu unajua ule msemi wa kunguni, kunguni msumbufu, unajua ule msemi? Sasa kunguni msumbufu siku zote usihangaike naye kwenye godoro, atakusumbua, atakupotezea muda. Wewe chukua kiberiti, lipua godoro zima. Hey, kunguni msumbufu utamtafuta mpaka kesho hapo. Anang'ata, anaingia ndani. Anang'ata, anaingia ndani. Baba usihangaike naye kwenye godoro. Wewe chukua kiberiti, lipua. Niliwaeleza Geita, sijui mnamuita Geita Gold. Huyu ni mchimba mawe. Yaani Geita Gold kama mwembe tu rafiki yangu. Yaani ukitikisa mkupuo mmoja tena ukutana na maembe yaloiva. Yaani ukifanya hivi mpaka mabichi anadondoka chini huko. Anatokea wapi jamani Geita jamani? Mimi sinaga mbambamba jamani. Yule aloshinda kwa mbwembwe jana yule. Mwambe sio yule mtoto wa Mudi aloshinda vigoli vitano vya kupepeka, kutana na mlevi hapa kapiga goli 5, mwisho wa siku anatupigia kila anasema sio salamu kwa Yanga. Hivyo anatuhitaji au anatuhitaji? Mwambieni kabla ya fainali hii, mimi najua kwenye nusu fainali kashanikimbia. Mimi naona anakwenda kukutana na muuzaji mwenzie Azamu. Kwa Mwanaji Azam Kola. Sasa nakutana shamba la bwana Ali mbuza bwana, watajuana wao wenyewe kati ya Mwanaji na Azam Kola. Sasa mimi nakwenda kwa nani yule? Mtoto langu lile, nani yule, nani yule?
Singida Big Stars.
Singida Big Stars. Naenda nampelekea moto naingia fainali. Kwa na mwenyewe namwombea sasa kwenye mechi ya watoto wenzia wa Azamu hao. Naomba ingie fainali. Alafu sasa akishaingia fainali naomba achague uwanja yeye mwenyewe. Sitaki mimi nimchagulie uwanja. Yaani twende tukacheze mbinguni katikati ya mbingu au tujifukie chini. Tukija tukitoka huko kama kumbi kumbi tunaonekana vichwa tu, baada nimshamgaragaza mimi. Jamani mimi nishaingia mimi tayari nusu finali jamani, coming finali, nani anayekuja mwingine?
Lakini wao wanasema kwa mbinde sana.
Kwa mbinde, unajua siku zote hata baba akishaona ugali wa baridi uwaga anasema watoto zangu endeleeni kula na kuja sasa hivi. Sasa yule mtoto akishaona, akishapiga kidole cha kwanza cha pili, akiona ugali wa baridi anapiga. Sasa tumemwacha yeye kapiga ule ugali wa kupakupa kashinda goli 5 hapa. Sasa tunataka tukamuulize tarehe 16 zile goli 5 alizipata kwa kikosi alichokuwa nacho au la? Eh bwana, tarehe 16 sio mbali ndugu yangu. Nyie mnaongea nini nyinyi? Sikashinda goli 5 hapa. Wakasema Baleke, wanasema sijui ni mtu na nusu. Sasa mimi najiuliza huyu Baleke hivi tarehe 16 kwenye mechi nchi ile ya Raja Casablanca hivi hakuwepo Benjamin Mkapa hapa? Kapewa kibajaji pale. Tumemwona Baleke anazunguka na bukta tu ndani. Kaenda kule kapewa kibajaji kingine na Raja Casablanca. Baleke alikuwepo momo. Jamani alikuwa anazunguka na bukta tu ndani mle. Sasa jamani tarehe 16 ndio itakuja kujulikana nani mama nani baba. Lazima nikampelekee moto. Ushawahi kusikia ule moto? Mpelekee moto, mpelekee moto. Tarehe 16 yule mimi siongei naye sana baba, si nishaingia robo nusu finali hii hapa hii. Kwa sasa hivi najiandaa na mechi ya ligi dhidi ya wale nani wala senene wale wahaya wale. Nakuja na mkunguta hapa. Baada ya hapo baba we, tarehe 16 Jumapili hii hapa. Sasa Jumapili, swali langu mimi kwenda kumuuliza Simbilisi ni moja tu. Anataka anieleze Babu Onyango ana miaka mingapi? Kwa sababu wale watu wale wanaonekana akili zao zimefaya. Kwa hiyo siku naenda kumkunguta, sema Babu Onyango ana miaka mingapi? Pim, sema Babu Onyango ana miaka pim, nampiga hela mbakatu pim, sema. Kwa sababu gani? Wakishinda utasikia Babu Onyango ana miaka 25. Wakichapika utasikia Babu Nyonga na miaka 80. Sasa sio hawaeleweki wale watu ndugu yangu. Hawaeleweki kama bunduki, mbele chuma nyuma mbao, hawaeleweki wale viumbe. Kwa hiyo tarehe 16 tunataka tukawaulize kwa nini bukta ya Onyango wanageuza mbele nyuma nyuma mbele. Kwa tarehe 16 haki ya Mungu Simbilisi akinitoka akitoka salama. Jamani mniite Bobby, nimekaa pale. Baba we, Baleke huyo mnaomsifia huyo. Naombeni, yani siku hiyo naomba refa awe fair. Yani Baleke akiingiza hata goli la offside, liwe limekubaliwa, limekataliwa, kila mwana Simbilisi ile mechi ikiisha naomba ndai 20,000 20. Baleke akiingiza goli hata liwe la offside. Nakwambia mimi nakwenda kumpelekea moto pala katakatumba aka Kifuru Fumbi. Atajuta Benjamin Mkapa. Na hivi unammuona Manula jana kajifanya kateguka si nyonga, kaikimbia dabi. Sasa na kakolanya kwenye mechi inayofuata na walima mipunga. Nasikia anaweza kasanda, sio atadaka, anaweza kadaka yule babu bwana. Mimi nimeshinda hapa bila kocha mkuu. Wao wameshinda goli 5 na kocha mkuu hapa. Sasa tarehe 16 watakuja nitaenda kwa ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote? Baba coming kajileta mwenyewe kwenye fainali huyu baba.
Bwana, jana baada ya wao kushinda wakawa wanazungumza, wakawa wanasema ya jana ilikuwa mazoezi dhidi ya EF, tarehe 16 tena atakuwa ni mazoezi tena dhidi ya yako Young Africans, wanaelekea katika michuano ya kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca.
Yaani mi watu unajua mtu anayezungumza hivyo wewe muangalie kwanza akili zake. Unaweza kukuta mlevi ujue pombe zipo aina nyingi, kuna komoni, kuna ugimbi, kuna mkangafu, kuna kangala. Kwa hiyo muangalie anaweza kama amekunywa mkangafu huyu jamani. Jamani, kama anasema kwamba ni mazoezi tarehe 16 kwani mbali? Sisi kesho kutwa tu hapa kushinda juma ngapi? Tarehe 16 hii hapa. Jamani, Benjamin Mkapa jamani, waandishi habari mtakuwepo, angalieni naenda kumnyoa yule mimi naenda kumnyoa mpaka unyayo mimi siku hiyo. Jamani, Simbilisi kwangu mimi waga fui dafu jamani, hakukuluki achomoke tukisemea makondo ukikimbia nchale ukichimama mpedo na ngwida ni kunywa nitaenda kumfinya pale mimi jamani. Tarehe 16 coming Simbilisi jamani. Jamani mimi mwenyewe na mnaye basi tuwaombe VTFF. Mechi tuachane nazo, yeye anaenda kucheza na F tuachane nayo. Mechi ya nani hawa tulionaenda kukuja kucheza nao tuachane nayo. Naombeni TFF Jumanne twende Benjamin, twende tukapashane kwa aone ninapomgaragaza mimi yule. Nitamnyoa mpaka upaa mimi jamani. Wanakuja kushinda vigoli vyao vya kupepea kukutana na mlevi. Jamani, hizi hazi za Yanga, hebu angalia kwanza mimi nilivyokuwa na hazi jamani. Mwe mnawakosoa jamani. Angalia anashinda migoli mingapi kule? Migoli 7 kule. Ukienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi yuko pale pale. Sasa huyu mtu yupo. Huyu kama shina kusaga tu yuko hapo hapo unaona bana. Lakini angalia mimi chuma zangu mbili tena nimempiga mtu ambaye alikuwa hajafungwa, alikuwa hajapoteza hata mchezo. Baba, naongoza kundi kule, naongoza ligi kuu huku. Wao wamebaki nyuma nyuma tu kama mkia ng'ombe. Alafu bado mtu huyu bado anapiga piga jamani. Wapimeni akili jamani, wale akili zao zimefaya. Jamani, nyie tunashindana na watu ambao wako hapa hapa. Wale kaa kibatari tu tarehe 16 sio mbali. Jamani, siku wanakuambia usiku wa deni. Usiku wa deni. Tarehe 16 coming, na waseme muda wao wenye hata saa 6. Yanga hii ambayo nimecheza na Monastiri kwenye dimbu lile limejaa maji pale mpaka nikasema kwamba hii picha inaitwa the hard way, njia ngumu, lakini njia ndio yenyewe na nikafanikiwa nikapita. Kwa hiyo mleteni Simbilisi chague yeye mwenyewe, kwa kuna maji, kwa kuna mvua, kwa kuna jua. Nenda kumgaragaza pala katakatumba Simba 0 Yanga 3 boy. Benjamin Mkapa, twende pale tukakutane.
Bwana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?